Umoja wa Mataifa umesema utatoa ushirikiano wa kutosha ili kufanikisha uchunguzi unaoendelea wa tukio la kuuawa kwa walinda amani 14 wa Tanzania wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tamko hilo limetolewa na mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix alipokuwa mjini Goma wakati wa tukio la kuwakumbuka walinda amani hao waliouawa hivi karibuni. Lacroix amesema wakati matokeo ya uchunguzi huo yakisubiriwa, Umoja wa Mataifa pia umewawekea vikwazo watakaothibitika kufanya mauaji ya walinda amani hao 14 ambao ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Mkuu huyo wa operesheni ya ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa akiwa ameambatana na balozi wa Tanzania nchini DRC Ignas Mela huko Goma kwenye jimbo la Kivu Kaskazini, wamewaongoza walinda amani na maafisa mbalimbali wa UN kuwaenzi marehemu hao 14 waliouawa. Kabla ya tukio hilo la kuwaenzi walinda amani 14, mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix amewatembelea na kuwajulia hali walinda amani waliojeruhiwa katika shambulio hilo la waasi, ambapo majeruhi hao wanaendelea na matibabu katika hospitali mjini Goma.